Hii ni Sick of Being Lonely ya kwao Free Mob, kundi ambalo likiongozwa na mtu mzima Busta Rhymes. Bwana, amani ya yule aliyeumba iwe juu yako pia, na tumeungana tena kwa wiki nyingine kwenye Weekly Hot Story, nami ni mwenenu Young B. Miongoni mwa yale ambayo leo tutakuwa tunagusana nayo pia ni pamoja na sakata la Chidi Yobo pamoja na Abrami The Voice, tutakuja kulielewa vizuri, lakini AT pia anakuja kuzungumza juu ya baada ya Safi watu kudhani labda anaachana kabisa na miondoko ya miduara, tutakuja kugongana nazo mida ya baadaye hivi. Listening party ya kwake Farm Baby na yale ambayo yalijiri pale ndani ya wiki hii. Kwa kifupi, tumekusanyia story ambazo zilibang kwenye media na zimebang pia kwenye mitandao kwa wiki nzima hii. Tunagusana kupitia mitandao ya kijamii, andika mwenenu Young B, Instagram, Twitter na Facebook, utakuwa umefanya kitu cha msingi sana. Karibu.
Nikataraji kwa na hili na lile, kwa mapenzi yetu tusije kuachana. Leo lazima.
Anaitwa Chidi Yobo ambaye unamsikiza na amemshirikisha mtu mzima Farm Baby na mzigo unakwenda kwa jina la Unavimba ambao umetoka kuisikiliza kwa sasa. Karibu sana, naendelea kubaki na mimi kwenye Weekly Hot Story mwenenu Young B. Kwa Zanzibar wiki iliyopita alisikika Chidi Yobo akizungumza juu ya Abrami The Voice kwamba hakustahiki kuwa msanii. Anasema angefaa zaidi kama angekuwa ni muuza mboga. Hiyo ilikuwa ni tafsiri ya Chidi Yobo. Ikabidi team Superbase pia ifanye kazi ya juu chini kuhakikisha kwamba tunampata Chidi Yobo kujua nini alikuwa anakimaanisha haswa. Yeye anamchukuliaje mwananchi wa kawaida ambaye anafanya pilika zake kwa kuuza mboga. Huyu alikuwa ni Chidi Yobo.
Raia wa kawaida ambaye anatafuta maisha yake kwa kuuza mboga, wewe unamchukuliaje?
Anamchukulia mtu wa kawaida tu, kwa sababu raia kuuza mboga ni fani yake, alafu kuna kitu kinamuelekea ujue.
Nje.
Unajua bora uwe muuza mboga ile fani ikakupenda na ikakuelekea kuliko kufanya fani ambayo haikuelekei, utakuwa unakosea.
Nje. Wewe uliposema Abrami unamuona kama muuza mboga ulikuwa unamaanisha nini?
Yaani inamaanisha kwamba ile fani haijamuelekea, japo kuwa anajua. Yaani unamkuta mtu bora uwe unatunga mashairi afu unampa mtu mwingine. Unaona unajua kuimba, lakini sasa yani kiusanii, unajua mtu msanii ukimwona unaona da, huyu kweli msanii.
Kwa hiyo Abrami hajakaa kisanii.
Macho yangu unajua kila mtu macho yake. Kimimi ile macho yangu yanaona hivyo yani.
Uwezo wake wa kimuziki unauongeleaje mbali na huo muonekano?
Uwezo wake mkubwa, anajua kutunga, anaimba vizuri, lakini ndio hivyo. Sababu ukiangalia hata Samiri anajua kuimba, anaimba vizuri, lakini Babu Tale baada ya kumuona muonekano wake sio mzuri akamwacha, akamdhamini Diamond. Sio unaona mwenyewe. Badilishe fani. Hata kama akasoma kasida atapata sababu nyingi sana unajua.
Ama
Sauti nzuri sana ile akitumia kwenye kasida kidogo hivi akitungia tu. Au atutungie sisi tutaimba tu.
huna shaka na uwezo wa Abrami kwenye muziki
Mimi simuogopi msanii yoyote, yani msanii aina yoyote Zanzibar kusimama naye siogopi.
kabisa.
Na hakuna ninayemwogopa hata mmoja kabisa, pote pale. Kwa sababu kila mtu na uwezo wake, kila mtu na ujuzi wake. Pengine anatumia pengine umaarufu mtu mwingine, pengine mtu mwingine anatumia jina lake, sauti yake, pengine anatumia mashairi yake, lakini mimi siogopi kwa sababu mimi na njia zangu mwenyewe, nikipita basi balaa.
Kuna kipindi mlikuwa wote Minane Record pale.
Kweli for real.
Uliwahi kumwambia mwenyewe Abrami hivyo kwamba uelekee kwa msanii?
Sikuwahi kwa sababu kipindi kile ilikuwa yani hatujakaa yani sana, tunaona pale mara moja mara mbili tuna story fresh fresh. Lakini sio kama ndo story ile sana, hapana.
Lini ulianza kutambua kwamba Abrami fani haimuelekei?
Nimeanza kutambua kwamba baada ya kwamba hapo yani anaimba sana, ana mashairi mazuri, lakini kama ukisikia kwamba bwana mtu fulani anaimba huyu ndo huyu hapa, basi uamini. Huyu huyu elekee, huyu bwana mwelekeo yake ndo ile ile ya kule. Abraham cha kumshauri labda nitamshauri bwana atungie watu kama alikuwa anafanya marehemu nani anamuita huyu marehemu aliyokufa alikuwa kishatungia tu kina Bibi J katungia nani Ude Ude.
Ude Ude.
Afanye vile atapata hela kupitia atungie tuimbe tu. Atunge watu, atungie, ape melody. Sababu kuna nyimbo moja nakumbuka pia Abraham alinisaidia kwenye kuandika. Ndio ile yani hiyo ndo kazi ambayo namshauri afanye, au kama akiona kazi hiyo pia itakuwa ngumu kwake, kuna kazi nyingi
Unaamini muonekano wa kisura na maumbile unaweza kumbeba mtu kwenye sanaa?
sana. Kwa sababu ukiangalia, kwa tuseme kweli Diamond alikuwa hawezi kuimba. Anaimba tu kawaida, lakini muonekano wake ukionana naye lazima utashtishika. Mshikaji. Hata kama anaonekana sasa, mshikaji atanifunika lazima. Hata kama una sauti kama Alikiba lazima utashtuka.
Hilo ilikuwa ni povu la mtu mzima Chidi Yobo kwenda kwa Abrami The Voice, lakini pia Team Superbase ilihakikisha inampata Abrami The Voice kutaka kujua kama salamu zimemfika na ameichukuliaje kauli ya Chidi Yobo kusema kwamba yeye hana muonekano wa kuwa msanii. Abrami alianza kupasuka namna hii.
Unajua, mara nyingi hizi ni kauli za kawaida, kwa sababu mara nyingi mtu unapokuwa unatafuta njia ya kutokea au kuongelewa, unakuwa uishi maneno ya kuongea. Sidhani kama ameongea labda eti kwa sababu ni kweli, Ameongea tu kwa sababu ameshaona mimi niko na sasa hivi ni mtu ambaye sasa hivi naangaliwa sana. Sijui imempelekea nini, lakini kikubwa anataka kiki.
Moja ya maongezi yake ambayo nimeongea naye anasema yani anapenda jinsi unavyoandika na anapenda jinsi unavyoimba. Anahisi ni bora ungekuwa unaandika kwa ajili ya kuwapa watu kama wao waimbe. Ushauri huu unauchukuaje?
Mmoja ya shabiki yangu, kwa sababu kama utafuatilia Instagram basi utaona kuna clip amejirekodi kabisa nyimbo zangu. Kwa hiyo ni mmoja ya shabiki yangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo anataka kiongea chochote mimi namuona ni shabiki tu.
Yeah.
Na namuongeza shabiki mara nyingi inakuwa ni kweli, sometimes ni uongo.
Hata wimbo wake mmoja na Kili ulimsaidia kuandika vizuri.
Kweli
Huu ushauri wako kwamba wewe unaandikia watu nyimbo, wewe unauchukuliaje?
si vibaya kwa muono wake, lakini niseme si vizuri kwa sababu yeye bado ni mtoto mdogo, bado hajaujua mziki uko vipi. Unajua kadri siku zinavyokwenda ataelewa mziki uko vipi, atajua kama alichokiongea hakiko sahihi. Lakini sina chochote ambacho cha labda cha kuongelea kwa kinimkwaze labda au hivi, lakini kikubwa watu waelewe kweli bado ni mtoto mdogo kwenye game na ataendelea kuwa mtoto tu kwangu.
Wakati ule mko wote pale Minane Record, aliwahi kuambia kitu chochote kama hicho wakati unamsaidia kuandika huo wimbo pia?
Kikubwa tu ilikuwa kikubwa magoti yake tu, alinipigia magoti kwamba nimsaidie kuandika nyimbo, kwa sababu unajua Chidi Yobo uwezo wake bado mdogo sana. Kwa hiyo kikubwa amenipigia magoti na kuniomba. Nashangaa naongea kauli hizo.
Sawa.
Utoto tuna sisi tunamsumbua.
Kumbukumbu ya Abrami The Voice ni kwamba kitu kimoja ambacho anakikumbuka ni magoti aliyowahi kupigiwa na Chidi Yobo wakati ule kwa ajili ya kuomba support au amsaidie kwa namna moja au nyingine kufika sehemu fulani. Oyo, endelea kubaki na mimi kwenye Weekly Hot Story, bado tunalikimbiza mpaka time ya 9 kamili. Kwa sasa namsogeza kwako Abrami na moja ya wimbo wake mpya kabisa kutoka mwaka huu. Kutoka pale Uprise Music, Fraga amesimama, unaitwa Sema na Moyo Wako.
Sema na moyo, na moyo wangu, moyo kivyangu vyangu.
Tunagusana kupitia 0715968968, lakini pia una fursa ya kugusana nami kupitia mitandao ya kijamii, andika mwenenu Young B, Instagram, Twitter na Facebook. Hii ni Weekly Hot Story. Hivi karibuni mtu anayesifika kuwa poa au kufanya poa katika muziki wa mduara AT aliibuka na moja ya track ambayo ikiitwa Silly Fee, ambao imetengenezwa kwa muundo wa zuku fulani hivi. Watu wengi walianza kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kama anaikataa mduara sasa na kufanya shughuli nyingine. Kauli ambazo nataka nimsogeze kwako AT umsikie kwa wiki hii kwa ajili ya kukatisha kauli za watu wanaodhani ya kwamba ufanyaji wa mduara kwa AT ndio basi tena.
Haina maana kwamba sifanyi tena mduara. Mduara ni nyimbo ambazo nazo nyingi sana, ziko stock. Natengeneza mziki ambao watu watakutana kwenye huo mziki ili kuupa njia mduara uweze kuja kupita vizuri. Kila mmoja ana plani yake kwenye kichwa chake katika kazi yake anayoifanya kila siku. Kwa hiyo plani yangu mimi ni kutengeneza njia mduara uweze kuja kupita ili usikutane na kikwazo chochote. Kwa hiyo natengeneza mziki ambao utafanya mimi AT na nchi yangu Tanzania tuweze kusogea mahali fulani pazuri na tuweze kupata njia. Of course na uheshimu, sababu hata huku nimefika, kila anosikia anapenda hiyo sound ya huo mziki, hajawahi kusikia popote. Kwa hiyo ni vizuri kuutengenezea mazingira pate ukae vizuri, kwa sababu wazee wa zamani wahenga walishasema udongo upate ulimaji. Kwa hiyo ni kuandaa mazingira mazuri ili tuweze kulima na tuvune kile ambacho tulichokilima.
Kama ambavyo umemsikia AT akizungumza na track ambayo ilikuwa imesababisha yeye kuingia kwenye trend pia za kutajwa hivyo ni hii hapa. Kijana wako anaiwika katika muziki wa mduara, lakini pia kama utaikumbuka nipigie ya kwake AT nayo ilikuwa kwenye kama hadhi ya zuku kama hivi akiwa amemshirikisha Stara Thomas. Hii ni kazi nyingine tena kutoka kwake ambayo ilileta vuguvugu ya kuwafanya watu waamini huenda sasa anataka kuukataa mduara. Mbali na hivyo pia wiki hii kulikuwa kuna listening party kwa wale watu ambao tulihudhuria pale. Kimya cha muda mrefu kutoka kwa mwanamuziki wa kizazi kipya Zanzibar Farm Baby umekatwa wiki hii kwa listening party iliyofanyika Chukwani kwa ajili ya kutambulisha nyimbo zake mbili, moja ikiitwa Mama na nyingine Tukikutana Tena. Kabla ya hapo msanii huyu alipotea kidogo kwenye ramani, na Mama ni wimbo ambao bado haujawa official, lakini tulisikiliza wadau, lakini wimbo ambao uliachiwa rasmi sasa ilikuwa ni Tukikutana. Na msanii huyu alipata fursa basi ya kutoa shukrani kwa wale ambao walisaidia yeye kufika hapo alipo, lakini pia moja ya kitu ambacho kilionekana ni surprise kwake ni kumuona pale DJ Dr. B, Untouchable DJ.
jambo ambalo hajalitegemea kwake kutokana na mawili matatu ambayo yaliwahi kupita. Huyu ni Fan Baby anaeleza.
Nimefurahi kwanza ujio wenu hapa. Wengine sikuamini kama angeweza kufika. Sikuamini kama Dr. B angeweza kufika leo hii. Sijaamini kwa sababu kulitokea baadhi ya vitu tulikwazana kidogo kama kibinadamu, lakini tumeweza kusameana na tumeweza kuwa pamoja, tunafanya kazi tena pamoja. Radio nyingi ambazo zimekuja, media nyingi, TV nyingi hapa, ila kuna kituo kimoja ambacho mimi nimelelewa, ndio ambacho anafanya kazi Dr. B. Yameisha, nimefurahi kumuona. Natoa shukrani kwa wote mliohudhuria kwenye, nasema asante. Asante kwa wale walionisaidia mwanzo zamani sana, kipindi ambacho ndo naanza mziki. Nikimzungumzia, kuna bwana mmoja anaitwa Saidi Masoko, ni baba, ni mtu wa mwanzo kabisa kuona kipaji changu na kuona mimi naweza. Saidi Masoko, MB Squash, DJ Side ambayo hakuhudhuria hapa, lakini yeye ni mtu wa mwanzo pia kuona kipaji changu na kuthamini kazi yangu. Alidai ni mtu ambaye alikuwa anapoteza pesa zake nyingi bila kujua zitarudi vipi, kwa kuniwezesha mimi kutimia kipaji changu. Nikiwaendeleza wote sidhani kama naweza nikawisha, maana wengi wamenisaidia kiukweli. Media zote ambazo mumesimama na mimi mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha tangu nilikuwa Khalfani mpaka sasa nimefikia kuwa fani, mmefanya kazi kubwa zaidi. Sijawahi kuwalipa hata shilingi 10, sijawahi kuwapa, hakuna mtu ambaye nilimlipa hata shilingi 50, lakini mumesimama na kunifanya nikawa fani.
Bwana, hii ilifanyika pale kwenye listening party maeneo ya Chukwani kwa mara ya kwanza toka ukimya wa fan kwa muda mrefu sana. Lakini pia mbali na hivyo, shukrani zilizofuata pia ilikuwa ni kwa uongozi wake mpya wa Den Entertainment ambao wenyewe baadaye utakuja kuwasikia dhamira yao katika industry ya muziki wa Zanzibar.
Nashukuru uongozi mzima wa Dean Space Entertainment. Ni kampuni ambayo imejitolea, imeona kipaji changu, imethamini kazi zangu, imetambua uwepo wangu, ikaamua kunisaini mkataba. Sasa hivi mimi ni msanii wa Dean Space Entertainment, ikiongozwa na Daniel Nyalus pamoja na mtu mzima Don Deepak Maganga, Bro Maganga na mamangu kipenzi Lea Tisere, ambaye yeye hajafika, lakini ni mtu ambaye anatamani kuziona hizi viewers ambazo hawa watu wananitazama. I wish angekuwepo, sijui ingekuwaje. Dean Space ambayo Dean Space Company ipo Dar es Salaam, kiufupi ipo Tanzania nzima. Zanzibar yuko Deepak na Bro Maganga, Dar es Salaam yupo Daniel na Lea Tisere. Wamenilea kama mtoto wao, wananithamini. Tumeamua kufanya kazi. Najua watu mmezoea kusikia kazi zangu mwaka hadi mwaka, siku hadi siku, yani masiku yanazidi, hamuoni video, hamuoni chochote kinachoendelea, mnajiuliza maswali mengi, kipaji kinapotea, mnanisaidia sana, lakini mwisho wa siku mnakosa nguvu kutokana na mimi sina nguvu yoyote. Lakini sasa hivi nawaahidi kwamba kuna vitu vizuri ambavyo vinatokea na vitatokea zaidi. Tumeamua kuifanya hii ndogo kwa dadangu Jessica. Asante sana Jessica kwa kupoteza muda wako, kuamua kutoa sehemu yako, nyumba yako, tukaamua kufanya hivi vitu. Shukrani sana, respect. Tumeamua kufanya hii ndogo kwa sababu kuna vikubwa vingi vinatokea, vingi vinakuja zaidi ya hichi ambacho tulichokifanya. Nimefurahi uwepo wenu kujitokeza kwa wingi, japo hichi kidogo tulichokifanya nimeona ushirikiano wenu mkubwa, sijui hicho kikubwa itakuwaje. Kazi yangu inaitwa Tukikutana na nyingine inaitwa Mama.
Bwana, huyo ni Fan Baby ambao umetoka kumsikiliza kwa sasa, na unaendelea kupata kile ambacho kilijiri pale pia kwenye listening party maeneo ya Chukwani, ambapo watu tulienda kuliamsha shangwe pale. Katika pati hii pia, miongoni mwa vitu ambavyo vilifanya simanzi kwa watu waliohudhuria ni pale Fan alipomzungumzia mzazi wake, mama yake, hali yake alivyo na ni kwa kiasi gani alikuwa anatamani kumuona pia mama yake akiwa yupo pale ukumbini kwa siku ile.
Media nyingi zinajua ulemavu wa bi mkubwa, bi mkumavu kwa kipigo cha mumewe baada ya kuachana na babangu mimi mzazi, kaolewa na mume mwingine, ndio yeye ambaye alimpatia ulemavu mamangu. I wish leo angekuwepo mama, sijui angejisikiaje. Sema yupo Dar es Salaam, so kesi anajua leo tunafanya kitu gani. Natamani leo angekuwepo mamangu, ingekuwa vipi? Angejisikiaje mwanawe nimefikia hatua hii? Sikuwahi kufikiria wala kuzania kama kingeweza kutokea kitu kama hichi katika maisha yangu yote. Asante Dini Space Entertainment, asante Daniel, asante Lea Teresa, Deepak Maganga.
Mama, just want you to know. Yes,
Hawa ni Boyz II Men na wimbo unaitwa Song for Mama ambao umetoka kusikiliza baada ya kusikiza huzuni ya kwake Farm Baby kwa mama yake na hali aliyokuwa nayo sasa hivi. Ndio maana tunasema kwamba baadhi ya watu wanaenda mbali zaidi, wanashangaa pia kumuona sasa hivi mwanamke anapata mtoto, anajaliwa kizazi, alafu anamtupa mtoto ule. Wanashangaa, wanajiuliza why? Kweli wanaume siku hizi wamekuwa na mateso au haya yanayowakuta sasa hivi hayakuwa yakiwakuta wanawake enzi hizo? Watu wanabaki na maswali kichwani. Baada ya hiyo moment pia ya simanzi kidogo, lakini Aaron Name miongoni mwa watu ambao wameitengeneza kazi ya mama katika kazi ambazo ni za kwake Farm Baby ambazo zimetoka pale. Mama nayo ni miongoni mwa kazi ya kwake, imetengenezwa na Aaron Name. Aaron Name leo anamzungumzia Farm Baby vile anavyomtambua na mambo yalivyokuwa wakati wanaiandaa kazi ya mama.
Kiukweli Dogo kwanza creativity, Dogo anajua kuandika, Dogo anajua kuweka melody sawa. Mimi huwa namrekebisha tu vitu vidogo na nini, lakini Dogo creativity naweza nikasema kwa ujumla.
Unaweza kutuambia kitu ambacho hatukijui kilikuwa ni kikwazo wakati mnatengeneza hiyo kazi ndani ya studio, changamoto ambayo mlikutana nayo?
Kiukweli hajanipa changamoto Fan, kwa sababu sasa hivi Fan ameimprove kiukweli. Yaani nisiongope yani. Kama angekuwa na changamoto ningesema kama ninavyosema changamoto za wengine.
Yeah.
Yeah.
Touch nilivyozisikia nimepata hisia ile ambayo nilipata hisia ambazo ni yani beat inaendana kabisa na hisia ya wimbo ukifanisha nyimbo za zamani kama Maji ya Shingo, Mkiwa na vitu vingine. Katikati hapa style ile ya wimbo kuendana na hisia ya mtu ilikuwa kama imepotea. Ulikuwa unafikiria nini wakati unatengeneza touch?
Kiukweli alipokuja na idea ya mama, nikamwambia basi inabidi twende kwenye feeling hizi.
Yeah.
Lazima tupige feeling kwa sababu nimevuta feeling mpaka ya mama yake, kwa sababu mama yake mimi ananifahamu. Namjua yule mama mlemavu wa macho, maskini Mungu amsaidie. Yani ndio hivyo, nikavuta hisia za ule mama, yani yale maumivu ya Fani nikachukua nikakaa nayo mimi wakati na make beats. Kwa hiyo nikapata kitu kizuri yani.
Okay.
Yeah.
Lolote la kumalizia kwa industry na ujio huu, style ambayo imetumika ya listening party kwa ajili ya kuwatambulisha watu kabla ya media?
Mi kiukweli kwanza nimefurahi sana kwa uongozi wa Dean Space kwa kutuita wote na kuita wanahabari wote kuja kusikiliza nini Dogo anafanya na vile vile kuja kutambua uwezo wa Dogo. Nimefurahi sana, na kitu kingine ninachoweza kusema kwamba Wazanzibari tumsupport Dogo. Dogo yuko vizuri.
Huyu ni Arlo Name ambaye kwa sasa yuko pale Iron Records, anatengeneza kazi zake, ametengeneza kazi ya mama ambayo bado haijatoka, lakini muda si mrefu kutoka sasa tutakuja kusikiza wimbo kwake Van ukiitwa Tukikutana. Lakini meneja ambaye anaisimamia Dance Space Entertainment Deepak naye alipata nafasi ya kuzungumza mtazamo au taswira, tunasema pia matarajio ya Dance Space Record Entertainment na muziki wa Zanzibar.
Entertainment kuja kuamsha hisia kwamba msione kwamba sisi tumekaa nyuma, hapana. Sisi tunataka Zanzibar ije juu, ije juu, ifike mbali. Sio kila siku tunasikia music kutoka sehemu nyingine tofauti tofauti, lakini kumbe sisi tuna vipaji, lakini havipati nafasi ya kusikilizwa na watu tofauti tofauti kwa sababu ya vitu ambavyo, kwa sababu wadau wengi Zanzibar wamejaribu kama kutokufuatilia mambo ya music kwa sababu tofauti tofauti, lakini sisi tumejitoa Kwa ajili yenu, kwa ajili ya Zanzibar, kama kuja kuamsha hisia, na nahisi kwamba Zanzibar itakuwa wapi baada ya muda mchache baadaye. Tutakuwa mbali, sio?
Tungeomba tu kutambua kwamba kwanza tunashukuru kwa kipaumbele ambacho umetoa Dennis Pass kwamba mtaanza nyumbani na wasanii watakuwa wanatambulishwa nyumbani baadaye kuvuka mipaka.
Yep.
Watu wengi ambao wana uwezo wa kuwekeza kwenye muziki wa nyumbani wameupa mgongo. Nyinyi mmeona kitu gani mkadhani kwamba mkiwekeza pesa yenu mambo yanaweza kwenda sawa?
Unajua mimi nina feeling ya music. Alafu kama mtakuwa mna history, mimi pia huko nyuma nishai kuwa kwenye tasnia ya sanaa hizi za music.
Yeah.
Before nilikuwa kama nilikuwa mwimbaji zamani, nilikuwa kama
Uko rapa mwimbaji?
Okay.
kuna kundi mnakumbuka, nilikuwa niko mimi, Kjam pamoja na Mama Q.
Yeah, tunakumbuka. Labda unaweza kuendelea hapo kutuambia nini ambacho umekiona mbali ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu walikuwa wako kwenye industry. Nini ambacho mmeona mnadhani kwamba baada ya kuwekeza pesa yenu chochote kinaweza ikawa au game ya muziki wa Zanzibar unaweza ukainuka?
No, sisi hatuangalii sana pesa, tunaangalia sana ili zao ambalo tutaliamsha, kwa sababu sisi tuna uchungu kwamba kwa nini vipaji vinakuja na kuondoka. Kwa sababu wasanii wengi wamekuja Zanzibar wakapata nafasi, lakini nafasi wameshindwa kuitumia vizuri. Baadaye wanataka kwenda mbio, wanaharakia kukimbilia sehemu ambayo wataendelea kufa. Unaona, unakuta wanapotea kwa sababu wanakosa ile hamasa ya kutoka kwao, kwa sababu sisi kuna tabia Zanzibar kwamba cha kwetu tunakithamini na tunakisupport. Kwa hivyo sisi tumekuja ili kipate nguvu, na nguvu tunayo. Umeelewa? Kwa hiyo tunajaribu kuwekeza katika music ili Zanzibar sasa ije na vitu tofauti, ije na mziki mkubwa ambao utakuwa una nguvu ya kuvuka nje ya mipaka ya Tanzania.
Ya, asante kwa hilo pia, lakini moja ambayo pia ningependa kujua ni kwamba unadhani kwa mtazamo wako tu, tunajua kila mtu ana mtazamo wake.
Yep.
Nini kinasababisha watu wengine kuupa mgongo, yani kuwekeza kwenye muziki wa Zanzibar? Kimtazamo wako unadhani ni nini kinasababisha?
Unajua sisi hizi culture zetu unajua nazo zinasababisha mambo ya culture. Mtu anaona kwamba akijitoa kwenye muziki labda jamii kidogo itamuona mtu tofauti, lakini sio wakati wa kuwa na mambo hayo. Ina maana lazima watokee watu ili iwe chachu kwa wengine. Naamini sisi tutakuwa hapa, lakini kuna wengine zaidi labda wataamka, wataona kwamba kumbe kulikuwa kuna kitu ambacho kinatakiwa kitu present mbele ya sasa tunamleta fani. Umeelewa? Sisi tupo kwa ajili yenu, kwa ajili ya Zanzibar, tupo kwa ajili ya Tanzania, tupo kwa ajili ya msanii.
Huyo ni Deepak ambaye ni meneja wa Dance Space Entertainment. Umetoka kumsikiza akizungumza hapo kwenye listening party ambayo ilifanyika maeneo ya Chukwani pale. Still bado una fursa ya kugusana na mimi kupitia 0715 968 968, lakini pia tunagusana kupitia mitandao ya kijamii, andika Mwenenu Young B. Kuna status nimetupia pale ambayo inaigusa Weekly Hot Story. Still bado tuna run mpaka time ya 10 kamili. Kumbuka uko ndani ya Weekly Hot Story, tunakukusanyia zile zote zilizobang poa kabisa ndani ya wiki nzima kuanzia Jumapili iliyotoka mpaka Jumapili hii. Usikose pia wiki ijayo kwa vile tutakutana hapa. Na sasa tunakamilisha kwake Farm Baby mwenyewe akitujuza why ngoma ya mama ilifanyika kwa Aaron Name na tukikutana ikapelekwa kule kwa Mr. T-Touch. Feelings hasa maamuzi yake au ni ya management?
Ukweli management ndio iliamua kuwa hivyo, ifanye hivyo, lakini mimi nimeambiwa tu kwa wimbo huu lazima uende kwa Mr. T-Touch, na kwa sababu huu wimbo una nizuku fulani, Mr. T-Touch atatendea haki. Mimi sikuwa na pingamizi yoyote, nikasema it's okay, basi Mr. T-Touch afanye hivyo ambavyo anavyofanya.
Sasa hivi umekuwa na management tofauti na zamani, ulikuwa na watu ambao wanakusupport tu. Nini unawaahidi watu ambao washabiki wako kwa Zanzibar?
Washuhudie kazi nyingi ambazo nitazifanya zenye ubora, maana unajua unaweza kuwa kazi nyingi alafu haina ubora, lakini washuhudie kazi nyingi ambazo zenye ubora na zenye mafanikio.
Yeah.
Unajua sasa hivi mziki wangu ni biashara kupita kiwango, tofauti na ile ya mwanzo.
Yeah, eh?
Sasa hivi mziki wangu ni wa biashara tofauti na vitu vingine, kama mwanzo ambavyo nilivyokuwa nafanya mziki lakini sipati kitu, lakini sasa hivi show zangu zitakuwa ni ghali zaidi tofauti na mwanzo, kutokana na brand yangu ya mziki ninavyoifanya.
Okay. Okay.
Yani kwa hiyo watu washuhudie hivyo vitu vizuri kutoka kwangu.
Okay. Ulikuwa pembeni ya game kwa muda mrefu. Nini umekisoma unadhani kwamba hapo ndo unapotakiwa kuanzia kilimisi wakati wewe haupo?
Ukweli kwenye game nilikuwa pembeni kiukweli, lakini nilikuwa pembeni kwa sababu nilikuwa natamani kupata vitu vizuri.
Okay.
Yeah, nilikuwa natamani kupata vitu vizuri, nilikuwa natamani kupata management nzuri, nilikuwa natamani kupata watu ambao watanisimamia vizuri. Kwa hiyo nilikuwa na haso kutafuta watu ambao wenye misingi imara na wanaojua tasnia ya sanaa ya music.
Chochote cha kumalizia kwa wadau?
Wasupport kazi yangu Tukikutana, ndio nyimbo yangu mpya ambayo baada ya kutoa I Love You sikutoa nyingine, imekuja hii Tukikutana. Kwa hiyo Tukikutana ni nyimbo ambayo inabeba husika wa kimapenzi, husika ambao yani ni binti ambaye nilikuwa namtamani, lakini binti ambaye alinihisi mimi ni mtu ambaye niko vizuri zaidi, lakini kumbe siko vile ambavyo alivyohisi. Kwa hiyo nampromise kwamba tukikutana tena nitamwandalia yale mazingira ambayo yeye alikuwa anahitaji. Ni
Bwana, huyo ni Fun Baby amemaliza hivyo. Tukirudi baada tunarudi kwa ajili ya kumwangalia star kutoka kwenye Techno on Stage. Nandy ana jambo gani ambalo tunakuja kulizungumza lili kick sana kwa wiki hii? Karibu, endelea kubaki nami na ushiriki wako, tunagusana kupitia 0715968968. Mjuze ndugu yako pia, tunaweza tukagusana kupitia mitandao ya kijamii. Andika mwenenu Young B, huyu ni Fun Baby.
Najua hujafurahia yangu michego na mastai, wala hukushangilia sura kaikunja nditai. Tuliponana kumbe hukupendelea, misikujua kama ningekuboa.
Kipindi ambacho mawazo anafanya usile.
Mzigo unaitwa Sikudanganya na huyo ni Nandy ambaye unamsikiza kwa mbali, star aliyetoka kwenye shindano la Techno on the Stage. Amefunguka ni kwa namna gani pia alitimiza ndoto yake ya kuwa mwanamuziki mkubwa katika nchi za Afrika ya Mashariki. Hii ni Weekly Hot Story, nami ni mwenenu Young B ambaye anakimbizana na muda saa moja yenye nondo za hatari sana ndani ya wiki nzima, inakamilika muda si mrefu kutoka sasa. Lakini mahakama pia ilitoa amri ya jengo la Yanga, makao makuu ya klabu hiyo, mitaa ya Kaunda ya Jangwani kunadiwa. Hii ilitokana na deni la kodi ya mjengo la shilingi milioni 300 ambalo klabu hiyo inadaiwa na serikali. Umeelewa? Nisema na kushukuru sana wewe ambaye tuliungana kwenye Weekly Hot Story toka tunalianzisha gurudumu pale 8 kamili mpaka wakati huu. Sina la ziada. Mwenenu Young B, Undertaker the Dead Man Walking. Tunagusana kupitia mitandao ya kijamii, andika mwenenu Young B. Tukutane tena wiki ijayo kwenye Weekly Hot Story. Baba na kuacha na wimbo wa kijana kutoka nyumbani, mkongwe katika tasnia ya muziki wa Zenji Flavor, lakini pia humu ameshirikiana na mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Juma Kasim Kiroboto Nature. Wimbo unaitwa Kwa Ajili ya Wana. Huyu ni Manchado kutoka Mandevu Records pale. Buju pamoja na Rumi wamenyonga hii biti. Bye bye.
Nasanuka fulu mzuka, siuzi duka, sina stori na mateja. Nyota yenu golkipa kaseja, mistari yenu soft kama vileja, ama keep up namba moja, namba moja, namba moja.